Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kuendelea kwa ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ni katika mwezi huu wa 11, ambapo tayari shirikisho linalosimamia mpira wa miguu limeshakwisha kukagua viwanja ambavyo vitatumika katika bara hili la Afrika kuhusiana na michezo ya ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi, na mpaka hivi sasa tayari tarehe imeshakwisha kutambuliwa. Michezo hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika itaanza kutimua vumbi tarehe 26 na tarehe 27 katika mwezi huu wa 11. Habari ambayo tunapenda kusogezea karibu yako ni kuhusiana na kibarua kizito cha vijana wa kocha mkuu wa Young African wanaofahamika kama klabu ya Young African ama unaweza kuiita Yanga. Watakuwa na kibarua kizito katika mwezi huu wa 11 wakianza kampeni zao tena za kuisaka hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ikumbukwe kwamba Young African wapo kundi moja na timu zifuatazo: TP Mazembe, kunguru weusi hao kutokea Lubumbashi, lakini pia MC Alger kutokea pale nchi ya Algeria pamoja na Al Hilal Omdurman kutokea pale nchi ya Sudani. Sasa habari ambayo tunapenda kusogezea karibu yako ni kuwajua wapinzani hawa wa Young African ambao watakuja katika dimba la Benjamin William Mkapa kuhusiana na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hapo tarehe 26 ya mwezi huu wa 11. Wapinzani hawa wa Young African wanaofahamika kwa jina la Al Hilal Omdurman ni klabu ambayo ilianzishwa mnamo tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 1930. Mpaka hivi sasa klabu hii ina umri wa miaka 94 tangu kuanzishwa kwake. Klabu hii mwenyekiti wake anafahamika kwa jina la Heshma Hassan Al Subat, ndiye mwenyekiti wa klabu ya Al Hilal Omdurman. Lakini klabu hii mara baada ya nchi ya Sudani kuwa katika vita vikali, klabu hii iliweza kuondoka nchini humo na kuenda sehemu mbalimbali za Afrika ikitafuta ligi ya ushindani ili kuweza kudumisha timu hiyo kuwa katika ushindani mzuri ambao utakizi viwango vya shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Na nchi ya Mauritania, nchi ambayo imeikubali klabu ya Al Hilal Omdurman kushiriki ligi hiyo inayofahamika kama Super D1, ndiyo mpaka hivi sasa Al Hilal Omdurman wanashiriki ligi ya Super D1, ligi ya Mauritania, nchi ambayo inapatikana katika kaskazini magharibi mwa bara hili la Afrika, jangwa la Sahara, ndiyo nchi hiyo inapopatikana. Na wachezaji baadhi ambao ni tishio katika kikosi cha Florent Ibenge ama Al Hilal Omdurman, majina machache ya wachezaji hao ni mchezaji kama Serge Poku, mchezaji kutokea nchi ya Ivory Coast ambayo Al Hilal walimsajili kutoka pale klabu ya ASEC Mimosas. Lakini majina mengine ni kama Adama Coulibaly, mchezaji ambaye ni raia wa Mali anakipiga katika kikosi hicho. Lakini golikipa Eisa Fofana ambaye ni raia wa Ivory Coast anakipiga katika klabu hiyo, bila kumsahau team captain wa timu hiyo anayefahamika kwa jina la Abdulrahman, mchezaji huyu ambaye ni team captain ambaye ni raia wa Sudani anakipiga katika kikosi hicho. Klabu ya Al Hilal Omdurman imeweza kushiriki mara 38 katika michuano inayowakilishwa na shirikisho linalosimamia mpira barani Afrika, na klabu hii ilianza kushiriki mwaka 1966 wakifika mpaka hatua ya nusu fainali ya michuano inayosimamiwa na CAF. Lakini mafanikio makubwa ya klabu hii iliweza kufika fainali mara mbili katika miaka tofauti katika michuano inayosimamiwa na CAF. Mwaka 1987 walifika fainali, lakini mwaka 1992 walitinga tena fainali. Kwa hiyo ni wana fainali mara mbili wa michuano inayosimamiwa na CAF barani Afrika. Tangu mwaka 2019 mpaka mwaka 2023, kwa misimu mitano wamekuwa wakicheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Barani Afrika, na hii ni hatua nyingine, wapo katika hatua ya makundi na tamaa yao kubwa ni kuweza kufika hatua ya robo fainali katika msimu huu 2024/25. Mpaka hivi sasa klabu ya Al Hilal Omdurman ndio wanaoongoza ligi ya Super D1, ligi ya Mauritania, ambapo wana jumla ya pointi 13, wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo minne, wametoa sare mara moja. Lakini klabu ambayo inashika nafasi ya pili katika Super D1 ni Gendrim ambayo wana pointi 10 na Kisa ina pointi 10. Al Hilal Omdurman wanaongoza ligi huko Mauritania. Historia fupi ya klabu ya Al Hilal Omdurman ambao wanakwenda kukipiga tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa na klabu ya Dar Young Africa. Ikumbukwe kikosi cha Al Hilal Omdurman kinanolewa na kocha maarufu katika bara hili la Afrika anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge. Kocha huyu amekuwa na mafanikio mbalimbali katika bara hili la Afrika. E bwana, wewe kama ni mshabiki wa wananchi kindakindaki, mechi hiyo ya tarehe 26 mwezi wa 11 unaiona Da Young African ikiweza kufanya maajabu gani katika dimba la Benjamin William Mkapa? Ikumbuke Da Young African anataka kufuzu kwenda hatua ya robo fainali na Al Hilal Omdurman wanataka kufuzu kuvunja rekodi ya kuingia hatua ya robo fainali. Hii ni mara ya kujaribu mara tano mfululizo bila kufanikiwa. Utakuwa ni mchezo wa aina yake kweli kweli. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na historia fupi ya wapinzani hawa wa Da Young African wanaofahamika kama Al Hilal Omdurman. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.